Na besti yangu, rafiki yangu, shabiki yangu, naomba nikukaribisha katika sehemu ya pili ya simulizi yetu ambayo inaitwa Penzi la Mama wa Kambo. Sehemu ya kwanza tuliishia kipindi ambacho yule Peter, mzee Peter ameenda moja kwa moja hadi chumbani, lakini alipofika mlangoni chini akakuta sindiria ya mke wake pamoja na singlet ya mtoto wake ambaye alikuwa anaitwa Jackson. Naam, nini kinatokea? Basi kweli alipofika mzee Peter alipushi mlango, alisukuma mlango. Alipoingia ndani hakuamini alichokikuta. Kweli mke wake na mtoto wake walikuwa wakifanya mapenzi. Umeona bana? Bwana Peter aliumia kwa kweli, alihisi kuchanganyikiwa. Alitoka pale akiwa anakimbia mbio nyingi sana, nyingi sana. Alitoka pale kwa alipokuwa akikimbia, manake anatoka pale anauwai kwenda kumwambia mke wa mtoto wake, na mtoto wake Jackson alikuwa na mke wake, kwa mke wake alikuwa kazini. Kwa mzee alipotoka pale ilibidi akimbie kuwahi kwenda kumwambia mtoto wake kitu alicho kwenda kumwambia, ama tuseme kama mwinga wake kwenda kumwambia alichokikuta nyumbani wakiwa wanafanya mama mke wake pamoja na Jackson. Mzee wakati sasa anatoka, kwa sababu alikuwa amechanganyikiwa wakati anakimbia, akafika barabarani gari zilikuwa zinapita, kwa hiyo yeye hakuwa anaangalia chochote kwa sababu alikuwa amechanganyikiwa, akawa anakimbia sana, lakini ghafla gari moja ambayo ilikuwa ni kwenye kasi na yenyewe ikatokea, ilikuwa ni aina ya ambulance, na yenyewe ilikuwa inawaisha mgonjwa hospitali. Kwa mzee wakati anapita gari ikiwa imempitia, kwa mzee pale pale akazilai. Wakati amezilai, ikabidi ambulance imesimama, wakambeba na yeye, ikabidi wawe wagonjwa wawili sasa, wakamkimbiza hospitali. Baada hapo akachukua kontakti zake kutumia simu yake, wakaangalia namba ya mtoto wake, wakampigia. Walipompigia Jackson, wakamwambia baba yako yupo hospitali amelazwa, amegongwa na gari. Jackson na huyo mama yake ambaye ni mama wa kambo walitoka wote nyumbani, ikabidi kuelekea wapi? Hospitali kwenda kumuona. Unaona? Walipofika njiani wakiwa kwenye gari, mama yake mama huyu mama wa kambo akamwambia Jackson, Jackson, kwa kweli mimi nakupenda na naomba tufanye kitu kwa baba yako ili penzi letu liwe huru. Jackson akamwambia, kwani babangu nataka kumfanya nini? Mamake mama wa kambo akatoa kitu kwenye mkoba. Alichotoa kilikuwa ni sindano. Akamwambia, unaiona hii sindano hii? Sasa hii sindano tunamkuta hospitali. Hii sindano nimeweka sumu. Kwa hii sumu tukifika hospitali nitamchoma. Na kisha mchoma atakaa kama siku 2 atakauka. Kwa hiyo atajikuta tu yeye mwenyewe amekauka mwili. Mwili utakuwa umekauka, yani atakufa kiivo. Kwa penzi letu mimi na wewe ili liwe huru. Jackson akawa haelewi, akamwambia hapana, yule babangu mzazi mimi siwezi kumuua. Umeona? Lakini akamwambia hapana Jackson, mimi nakupenda, naomba penzi letu liwe huru. Kwa Jackson akasema okay sawa, kwa sababu na mimi nakupenda, naomba ufanye hivyo. Kwa Jackson akasahau kabisa kwamba yule ni mzazi wake na amemlea kwa shida, umeona? Sasa mama kweli akafika kule hospitali akaingia hadi ndani, umeona? Sasa akafika, alipofika akatoa ile sindano. Baba Jackson au mzee Peter akiwa yupo ajielewi. Kwa alipotoa ile sindano kwa ajili ya kumchoma. Sasa sijui kama atamchoma au hatamchoma mwenyewe sijui. Kwa hiyo naomba nikukaribishe katika sehemu ya pili ya Penzi la Mama wa Kambo. Karibu sana rafiki yangu, kipenzi changu cha roho. Shukrani. Kikubwa dondosha comment, niambie kipi nipunguze, kipi niongeze. Sawa, nitashukuru. Nakupenda.